Unafahamu ni kwa nini Marekani imeamua kusitisha vita kwa muda wa siku 5? Unafahamu ni kipi kilichopelekea mpaka akaamua kusema vile? Kwanza kabisa, ngoja nikurejeshe nyuma kidogo kabla ya kukupa mkasa kamili. Pengine unajua ama haujui, nitakujuza. Na kama unajua, basi acha nikukumbushe. Donald Trump alitoa saa 48 kwa Iran kwamba wasitishe mashambulizi yao, kwamba waufungue mlango wa bahari wa Hormuz, na wasipoufungua watashambulia miundombinu ya umeme ndani ya Iran. Mabwana wale sasa hivi hawataki mchezo, wameshajua udhaifu wa Marekani, wakamjibu wakamwambia, ukithubutu kufanya hivyo, washirika wako wote wanaotuzunguka tunapiga kama utakavyotupiga sisi. Yaani ukipiga miundombinu na sisi tunapiga miundombinu. Unajua Marekani ana maslahi makubwa sana Saudi Arabia na nchi nyingine zote ambazo amezipa ulinzi. Ana maslahi makubwa sana Marekani yenyewe na Donald Trump kama mfanya biashara. Akaambia tutakuonesha. Baada ya mwamba kusikia vile, akaamua kwanza asitishe vita kwa muda wa siku 5. Sasa kilichopo nyuma ya pazia, unajua mfumo wa petrodola ulianzia Saudi Arabia miaka 1970 huko, ndipo ambapo mfumo wa kuuza mafuta kwa dola ulianza, na ndipo ambapo dola ya Marekani ilipanda zaidi thamani kwa sababu ya mafuta. Dunia nzima wakawa wananunua mafuta kupitia petrodola. Chanzo Saudi Arabia. Waliingia wa mkataba Saudi Arabia, wao wakataka ulinzi tu, walikubali. Ukitulinda basi haina shida. Sasa bwana, yule bwana Trump alichokifanya pale kwenye bahari ya Hormuz, cha kwanza kabisa, ili upite inatakiwa ulipe kwa fedha ya China, yuan. Sasa kile kitendo cha meli kulipa fedha ya China kwa Marekani ni pigo moja kubwa sana. Na baada ya Marekani kuona kwamba anashindwa kufungua lile eneo la Hormuz, akaona hapa sina zaidi ya maneno ya kuzungumza. Ndio anajitiatia, anajingatangata mara a a e e i i o o u u, lakini kiuhalisia ameshikwa pabaya sana. Vita ya kiuchumi inayoendelea ndani ya Iran ni kubwa mno kwa Marekani. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna siri moja kubwa sana. Iran wameua wanajeshi wengi sana wa Marekani. Huambiwi. Ni tishio, imekuwa ni balaa. Ndani ya Marekani kwenyewe watu hawako sawa. Wanaomuunga mkono bwana mkubwa ni wachache. Si unanielewa? Lakini kama haitoshi, hii vita ya Iran inayoendelea, kwanza kawaida ya vita huwa inatoa tafsiri ya kumshusha mwenye nguvu na kuwa chini. Yaani vita yote duniani unayoiona, mwenye nguvu huwa anashuka. Nikupe mfano, miaka 100 huko iliyopita, Ujerumani ndio ilikuwa taifa lenye nguvu la kiuchumi duniani, Ujerumani. Lakini baada ya vita ya hiyo ni vita ya kwanza ya dunia. Baada ya vita ya kwanza ya dunia, Mjerumani akashuka kiuchumi duniani.
Ikaja vita ya pili ya dunia, Uingereza alikuwa anaongoza kiuchumi, vita ikamshusha, ndo akaja huyu bwana mkubwa Trump. Huyu bwana Trump na yeye kaingia kwenye vita kama hii unayoiona, ni kubwa, sio vita ndogo, ni vita kubwa ambayo sasa inakuja kutoa tafsiri za kiuchumi. Na kweli tunaona gesi zimepanda bei, mafuta yamepanda bei, deni la taifa la Marekani limepanda bei, limekuwa ni kubwa, ambapo kila mmoja anashangaa sasa. Kwa hiyo kwa tafsiri hii sasa inampelekea Trump aweze kushtuka, huku ninapokwenda nitakuja kushuka kiuchumi. Lakini hapo hapo kwenye hii vita, Urusi aliwekewa vikwazo vya kiuchumi. Kuna baadhi vimefunguliwa sasa hivi, mafuta yanauzwa. Iran ilikuwa inaongoza kwa kuwekewa vikwazo vingi sana kwenye mafuta yake, lakini tumeshuhudia Iran sasa vikwazo vile vya kiuchumi vimeondolewa, mafuta anauza duniani kote Iran. Si umenifahamu? Kwa hiyo vita ina tafsiri, ina kawaida ya kumshusha aliyejua na kuwa chini. Ni kawaida ya vita vikubwa kama hivi. Kwa hiyo Trump ametazama, ameona sitaki kupoteza heshima yangu ya dola ikashuka, kwa sababu China na yeye ana vikwazo, Urusi ana vikwazo, Iran ana vikwazo, alafu hawa wote wameshirikiana. Kabla ya vita kuanza, niwakumbushe, satellite ya Iran ilirushwa katika anga la Urusi. Ilirushwa katika anga la Urusi kabla ya vita. Kwa hivyo hii vita inaonesha namna gani teknolojia sasa ilivyo take over. Teknolojia haina mwenyewe. Kitu kingine ambacho kimemshtua zaidi Trump na kuamua kusitisha vita, iko ndege ya F-35. Haya, inakuja. Iko ndege ya 35, ile ndege ambayo inasemekana haionekani kwenye rada yoyote, lakini wanaume wameweza kuidungua ile ndege. Wameshtuka, wameshtuka, wameona huyu mtu ni hatari, huyu mtu si wa masihara. Wameshtuka. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vinaendelea chini ya carpet. Lakini pia kitendo cha sarafu ya China ku take over katika ukanda wa Mashariki ya Kati ni tishio kwa Marekani, ni tishio kwa Marekani. Ndugu zangu, Iran sasa hivi anapigana vita ya kiuchumi. Unapoona anapiga maeneo nyeti, sio kitu masiara. Kingine sasa kilichomfanya Trump aweze kusitisha vita, Israel imepigwa sehemu ambayo ni nyeti sana, ni sehemu ambayo ilikuwa ni tegemezi sana kwa mabomu ya nyuklia. Imepigwa na imeua watu wengi, raia wa kawaida zaidi ya 10,000. Marekani ameshtuka. Trump anadanganya ulimwengu kwamba tumeamua kuzungumza na watu na viongozi wa Iran, lakini Wairani wenyewe wanaendelea kurusha makombora mpaka kesho kutwa, hawajasitisha. Oya, Irani ni taifa hatari. Naomba nithibitishe kwa sasa, Iran imeingia kwenye mataifa yale makubwa ambayo yana nguvu ya kijeshi duniani. Kipigo ambacho Marekani amekutana nacho kwa Irani hajawahi kukutana nacho kwa mtu mwingine yoyote for For the first time Marekani anakutana na kitu kizito kutoka kwa Iran. Achana na hizo takwimu zao wanazoziandika, si jeshi namba moja ki anaongoza duniani nani, wa pili nani, wa tatu nani. Oya, Irani ni mtu hatari. Iran ni mtu Waajemi ni watu hatari.